Pamoja na kuzidiwa, tunahitaji tuwahudumie wananchi. Nikasema nikapambana. Baada ya kupambana, leo hii tumeongeza duka jingine la dawa ndani ya kituo cha afya ili kupunguza kero kwa habari ya dawa. Lakini tulikubaliana na mganga mkuu wa wilaya, kwa sababu kile kituo cha afya kimezidiwa, ili kusudi kuondoa changamoto hiyo, tukasema suluhisho ni moja, ni kukipandisha hadhi kituo cha afya kutoka ngazi ya kituo cha afya kwenda ngazi ya hospitali ya wilaya, ili kusudi madawa yaongezeke, ili kusudi madaktari waongezeke, ili kusudi manesi waongezeke, ili kusudi majengo wakina mama wasipate shida kwenye chumba kile cha kujifungua navyo viongezeke. Kazi hiyo ili kusudi iweze kukamilika, tunahitaji tarehe 29 tuweke tiki kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tulikuja hapa mwaka 2020 tukitambua kwa habari ya changamoto kwenye masuala ya elimu, tukasema tunayo dhamira njema ya kwenda kutatua changamoto zilizoko kwenye upande wa elimu, kwenye shule za msingi, kwenye sekondari, kwa habari ya madarasa, matundu ya choo, madawati na mambo mengine. Tukaahidi hapa tukasema tunaenda kuyafanyia kazi. Sasa habari njema ni kwamba nikuombe tu tarehe 29 uweke tiki, kwa sababu kazi imeonekana kupitia yale ambayo tuliyoyafanya. Ukienda shule ya msingi Nyerere tumejenga madarasa 10 na ofisi ndogo 4 za walimu, kazi tukaimaliza Nyerere. Tukatoka Nyerere tukaenda shule ya msingi Uhuru, nako tumejenga madarasa pamoja na ofisi ndogo ya mwalimu. Tukatoka hapo tukaenda Kakebe, nako tumejenga madarasa na ofisi ndogo ya mwalimu. Tukatoka hapo tukaenda shule ya msingi Igoma A, na tulikuja hapa tukawaahidi, tukasema wale watoto wetu wenye mahitaji maalum tunahitaji na wao waweze kusoma. Tukatengeneza pale madarasa kwenye shule ya msingi Igoma A kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum. Na leo hii ukienda pale kwenye shule ya msingi Igoma A tayari madarasa 5, matundu ya choo 10 kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Kazi hiyo tumeifanya. Tukatoka hapo tukaenda shule ya msingi Samia. Shule ile toka ijengwe hakukuwahi kuongezeka darasa hata moja. Tulikuja hapa mwaka 2020 tukasema tupatieni kura twende tukaongeze madarasa. Leo hii ukipita kwenye shule ya msingi Samia, madarasa 10, jengo la utawala, matundu ya choo, ofisi ndogo ndogo za walimu 5. Kazi hiyo tumeifanya na niwashukuru sana wananchi na wakazi wa Igoma. Tulipokuja hapa tukahamasishana twende tukaanze kuchimba msingi, tukanyenyua boma. Baada ya kunyenyua boma, nikawaambia wananchi tupumzike hapo, tuweke kituo. Niliwaambia tuweke kituo kwa sababu diwani mliyemchagua ana uwezo wa kushawishi. Ndipo nilipotoka nikashirikiana na wenzangu tukaenda kupambana. Mama Samia akatusikia, akaleta milioni 259 na kazi ikafanyika kwenye shule ya msingi Samia. Kwa habari ya changamoto ya matundu ya choo, haya mambo ni endelevu. Leo unaweza ukajenga watoto wakaongezeka mwakani, lazima uendelee kujenga. Sasa mtu anaweza akaja akasema tunaendelea kuhangaika na habari ya matundu ya choo. Ni kwa sababu ni mahitaji ya kila siku yanaongezeka. Mwaka 2012 kata hii ya Igoma ilikuwa na wakazi 28,000. Baada ya miaka 10 tunao wakazi 57,000. Utaacha watoto kuongezeka, lazima waongezeke. Wanapoongezeka lazima waongezeke na mahitaji yao. Tukasema lazima nako huko tufanye jambo.
Shule ya msingi Igoma matundu 21, shule ya msingi Shamaliwa matundu 21, shule ya msingi Mandela matundu 15, shule ya msingi Kakebe matundu 15, shule ya msingi Igoma si pale mtakuja matundu 15, shule ya msingi Mandela matundu 12. Kazi hiyo tukawa tumeifanya. Kwa habari pia ya madawati, ukienda Mandela napo tukapeleka madawati. Pale shule ya msingi Nyerere tukapeleka madawati, shule ya msingi Uhuru tukapeleka madawati, shule ya msingi Samia tukapeleka madawati, shule ya msingi Kakebe nako tukapeleka madawati. Kazi hiyo tukawa tumeifanya kama tulivyoahidi. Hivi kuna kila sababu kweli ya kuweza kukinyima kura Chama cha Mapinduzi kwa kazi hiyo ambayo tulioahidi na kweli tukaifanya. Nikuombe tarehe 29 uweze kuweka tiki kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu kazi tumeifanya. Baada ya kutoka hapo kwenye shule zetu 8 za msingi zinazomilikiwa na serikali, ukijumlisha na shule zingine 8 zinazomilikiwa na watu binafsi, zinakuwa 16. Mwaka 2020 kulikuwa na shule moja tu ya sekondari ndani ya kata Igoma. Tulipokuja hapa tukasimama kuwaomba kura, tukasema tupatieni kura twende tukaanzishe shule zingine za sekondari, na tukasema si sekondari tu, mpaka kidato cha 5 na cha 6. Tukasema pia kwenye shule yetu hiyo moja iliyo na changamoto ya madarasa, madawati, napo twende tukafanye kazi. Ninasimama mbele yenu kuwaomba kura kwa sababu kazi tuliyowaahidi tayari kazi tumeifanya. Pale kwenye shule ya sekondari Shamaliwa tuliwaahidi kwa habari ya kuongeza madarasa. Mwaka 2020 kulikuwa na madarasa 13 peke yake. Leo hii inaposimama mbele yenu tumejenga madarasa mapya 27 na kufanya kuwa madarasa 40 kwa wakati mmoja. Kazi hiyo tuliyoahidi tumeifanya, na si kwa habari ya madarasa peke yake, kwa sababu ya changamoto ya maeneo. Nilienda halmashauri tukakubaliana na wenzangu, kwa sababu sisi Igoma tuna changamoto ya maeneo. Tukasema tukiendelea kujenga madarasa ya kawaida, yale madarasa ya mabehewa, eneo lile litaisha kabla hatujatatua changamoto ya madarasa. Tukasema tunayo kila sababu ya kuanza kujenga madarasa ya ghorofa ndani ya kata yetu ya Igoma. Na baada ya kupeleka wazo kwenye hayo madarasa tuliyojenga, tayari tumenyanyua ghorofa linalohitaji kwenda ghorofa 3, na kwa sasa tuko ghorofa ya pili, tunahitaji kukamilisha ghorofa ya 3. Na kazi hiyo ili kusudi iweze kukamilika, tarehe 29 weka tiki kwa Mussa Ngoro, tarehe 29 weka tiki kwa Nzira Nyingi, tarehe 29 weka tiki kwa Mama Samia aendelee kutiririsha fedha. Tukasema lazima tuweke nidhamu nzuri kwenye shule yetu ya sekondari Shamaliwa. Kabla ya mwaka 2020 pale kulikuwa hakuna uzio. Tulikuja hapa tukaahidi, tukasema lazima tutengeneze nidhamu nzuri, tujenge taaluma. Tukasema tunaenda kujenga fence. Leo hii ukifika pale kwenye shule yetu ya sekondari Shamaliwa hauingii kupitia kichochoro chochote, unaingia kupitia kwenye geti. Kazi hiyo tumeifanya tarehe 29, weka tiki. Kwa habari ya madawati, nenda mkaulize watoto wenu, nenda mkaulize vijana wenu, nenda mkaulize wadogo zenu. Kwa habari ya madawati, leo hii kwenye shule yetu ya sekondari Shamaliwa hakuna changamoto hata ndogo ya dawati. Kazi hiyo tumeifanya ndani ya miaka 5. Baada ya kufanya hayo, nikiwa ndiye mwenyekiti wa kamati ya elimu kata, Na bahati nzuri ikatokea nikawa mwenyekiti wa kamati ya huduma za uchumi, elimu na afya kwa halmashauri ya jiji la Mwanza. Tukasema hatuwezi tukajenga madarasa ya ghorofa, hatuwezi tukaweka fensi, hatuwezi tukaleta walimu wazuri, hatuwezi tukaleta madawati alafu shule isifanye vizuri. Tukaweka mipango mizuri ikiwemo na mimi kwenda kushawishi wadau mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuboresha miundombinu pale. Pamoja na kuboresha hayo, leo hii shule yetu ya sekondari Shamaliwa ndiyo kinara kwa miaka 4 mfululizo kwa matokeo ya kidato cha 4 kwa shule zinazomilikiwa na serikali kwa halmashauri ya jiji la Mwanza. Ili kusudi kazi hiyo iendelee, kwa sababu tumeweka mipango mizuri, tarehe 29 weka tiki kwa Chama cha Mapinduzi ili kusudi matokeo yaendelee kuonekana kwenye shule yetu pendwa ya sekondari Shamaliwa. Ile ahadi ya shule nyingine mpya ndani ya kata ya Igoma, nikasimama nikiwa mwenyekiti, zikaonekana fedha zinaenda kwenye kata fulani, wakati sisi kata ya Igoma tukiwa wahanga wahitaji. Nikasema hapa ndiyo penyewe ni kujenga hoja na kuhakikisha kata ya Igoma tunapata shule nyingine. Ninakuja kwenu nikiwaomba tarehe 29 mkichague Chama cha Mapinduzi. Kwa habari ya shule nyingine mpya ya sekondari ndani ya kata ya Igoma, tulipokea milioni 400 na tayari tumejenga madarasa 8, jengo la utawala, maabara ya fizikia na kemia, matundu ya choo, na mwezi ule wa 7 tayari watoto wameanza kuingia darasani. Deni hatuna kwenye ujenzi wa sekondari. Tukasema kwa ahadi nyingine ya ujenzi wa kidato cha 5 na cha 6, tarehe 29 nenda kaweke tiki, kwa sababu kwa mara ya kwanza ndani ya kata ya Igoma tumejenga shule ya kidato cha 5 na cha 6, mabweni mawili, bwalo, madarasa, matundu ya choo pale mtaa wa Mtakuja, na shule hiyo inaenda kuanza hivi karibuni. Ni ahadi tulikuja tukaahidi hapa tukasema tunaenda kufanya. Sasa tarehe 29 huna sababu ya kuweza kutunyima kura, kwa sababu tuliyoyaahidi tumeyafanya na tunaendelea kuyaahidi, tunahitaji kuendelea kuyafanya. Sasa kwa sababu ya wingi wa wanafunzi ndani ya kata yetu ya Igoma, niwaahidi tena tunahitaji kuongeza shule nyingine ya sekondari ndani ya kata ya Igoma, hususan upande wa huku chini ukivuka lami, ili kusudi tuendelee kupunguza changamoto ya shule za sekondari. Kwa hiyo tarehe 29 tupatieni kura, twende tukaongeze shule nyingine ya sekondari, tuwe na shule 4 kutoka shule moja tuliyokuwa nayo mwaka 2020. Ndugu zangu wana Igoma, haya yote tulipoyafanya tulikuwa na dhamira njema, lakini miaka imekatika mitano, lakini miaka hii mitano bado zipo changamoto zingine tunahitaji kwenda kuzitatua. Yapo tuliyofanya kwenye habari ya michezo kwa kuanzisha ligi ya diwani, tupatieni kula tarehe 29, jambo hilo linaenda kuendelea. Yapo tuliyoyafanya kwa kina mama kwa habari ya mikopo, miaka hii mitano hata ujilaumu wewe mwenyewe. Tunaenda kusukuma kwa habari ya vijana, kina mama pamoja na walemavu waweze kupata mikopo inayotoka halmashauri. Ndani ya miaka hii mitano kwa habari ya afya, zile changamoto zilizobakia tunaenda kusukuma kuhakikisha changamoto hizo zinaondoka.
Kwa habari ya changamoto ya vijana, kwa habari ya ajira na masomo, kama tulivyofanya kwa miaka 5 iliyopita, vijana 582, narudia, vijana 582 tuliowapeleka VETA, vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu kwa msaada wa diwani kupitia wadau mbalimbali, tunaenda kuendelea kwa miaka 5 mingine. Weka tiki tarehe 29, kazi iendelee. Kama tulivyofanya kwenye habari ya Nzengo. Kauli mbiu yetu ya chama inasema kazi na utu. Kazi tumeiona, lakini pia utu wa diwani tumeuona, mpaka kudiriki diwani kutoa gari lake la familia kuikabidhi Nzengo pindi ambapo inapotokea msiba, mwananzengo anapiga simu kwa diwani na gari hilo linakuja kwa ajili ya kuweza kumhudumia bure. Kazi hiyo tunahitaji iendelee na kwa ufanisi kabisa. Tarehe 29 weka tiki kwa Mussa Ngoro, tarehe 29 weka tiki kwa Nzilanyingi, tarehe 29 weka tiki kwa Mama Samia. Ndugu zangu wana Igoma, kwa imani ile ile mlionionyesha mwaka 2020 kwa kunichagua mimi diwani, kunipatia pia mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kunipatia pia rais wa Chama cha Mapinduzi, kazi hiyo tukawa tumeifanya. Imani hiyo hiyo niwaombe tena, tarehe 29 mwaka huu mkipatie kura Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais, miaka 5 hii twende tukafanye kazi kubwa, kazi zilizobakia twende tukazikamilishe. Ndugu zangu na wakazi wa Igoma, niwaambie, mlinipa ile miaka 5, nimepata uzoefu wa kutosha. Miaka 5 inayokuja, nataka niwaambie ninazo nguvu nyingi sana zaidi ya nguvu nilizokuwa nazo miaka 5 kwa kazi ya udiwani. Nipatieni tena, twende tukafanye kazi hiyo, na mambo mazuri yanakuja. Imani mnionyeshe tena, nami itawalipa kwa kazi kama jinsi ambavyo tulivyozifanya. Niwaulize, ni wangapi tarehe 29 watanipigia kura tuweze kunyosha mikono?